Habari za saizi watazamaji wa ITV popote pale mlipo. Ifuatayo ni taarifa habari za watoto kutoka hapa ITV. Jina langu ni Amani Suleimani. Karibuni. Mapema wiki hii matokeo ya mtihani ya kujipima nguvu kabla ya mitihani ya darasa la saba yalitangazwa na afisa elimu mkoa ndugu Raymond Mapunda katika ukumbi wa mikutano wa Shaban Robert jijini Dar es Salaam. Aidha, matokeo ya mwaka huu ya mitihani kwa kujihakiki kabla ya mitihani yameonyesha wilaya zote katika jiji la Dar es Salaam zimeshuka katika matokeo hayo, lakini kuna shule ambazo zimeendelea kufanya vizuri sana katika matokeo hayo ambazo ni shule binafsi. Aidha, aliongeza kwa kusema kuwa shule ya msingi Hazina ndiyo imefanya vizuri zaidi na kuweza kutoa watoto walioongoza kwenye masomo mbalimbali wapatao 10. Pia aliweza kusema changamoto ambazo zimewakabili katika mitihani hii. Walimu na watoto waliofanya vizuri pia waliweza kuelezea mambo mbalimbali juu ya mitihani hiyo, lakini ni zipi zimekuwa changamoto kwao walivyokuwa wanajiandaa mpaka kuufanya mtihani huo.
Mwaka huu kumekuwa kidogo na kushuka kwa ufaulu wa mtihani wa utimilifu wa amini moko mkoa. Nafikiri sababu pia ya kwanza inaweza kachangia ni mfumo mpya ambao umejitokeza wa elimu bure, ambao nafikiri pia imekuwa ni changamoto kwa baadhi ya maeneo ya shule, hasa hizi shule za serikali, kwamba ni mfumo ambao bado ni mgeni na una changamoto. Lakini naamini kwa sababu kuna juhudi kubwa ambayo inafanyika kupitia Wizara ya Elimu, kupitia serikali, naamini kutakuwa na mabadiliko makubwa kwa hapo makani. Kwa hiyo ni kipindi cha mpito tu ambacho kinapita na mambo yatakuja kuwa vizuri tu.
Ningependa kuwa advice kwamba shule nyingine waongeze bidii, waongeze bidii. Lakini hata sisi shule kwetu kile ambacho kinafanya sisi tufaulu ni kwamba tunafanya sana revision na tunapewa muda mzuri wa kusoma.
Japo sawa ndio tuna walimu bora, lakini sisi wenyewe kama wanafunzi tuna mahitaji makubwa sana ya kujisaidia na sisi wenyewe. Mwalimu akikufundisha hawezi kukaa kabisa, kila kitu kakishika, vitu vingine unatakiwa ujifunze wewe mwenyewe. Na ushirikiano unakuja kwenye wazazi wetu. Sisi hapa wazazi wetu wanatusaidia sana katika kutuleta shule, wanasaidia sana kiasi kikubwa sana wazazi wetu. Napo mazingira ya mashule, mtoto akiridhika na mazingira anayoishi shule, napo anakuwa anajijengea kabisa. Mimi nimekuja kufanya nini shule? Nimekuja kusoma. Lengo langu ni nini? Kuwasaidia wazazi wangu. Kwa hiyo mimi naona hao waliofeli wasikate moyo, waendelee kupambana. Chance bado ipo kwa sababu tumebakiwa na hii hapa national.
Kituo cha kulelea watoto yatima cha Watoto Wetu Tanzania wameomba wasamaria wema kuwasaidia mahitaji mbalimbali ili kuweza kuishi kama watoto wengine wanavyoishi, kwa kuwa nao wana haki ya kuishi na kupata elimu. Watoto hao wamesema mbali na kuwa wanamfadhili, lakini bado hawezi kusaidia kila kitu. Hayo yameelezwa na watoto wa kituo hicho wakati walipopatiwa misaada mbalimbali toka kwa familia ya mtayarishaji wa kipindi cha Watoto Wetu cha ITV.
Hitaji letu kubwa sisi ni ada zaidi, kwa sababu watoto wengi hatuna mfadhili wa kuweza kuwalipia watoto na watoto tulionao ni wengi. Kwa hiyo tunapata changamoto ya ada. Kama sasa hivi tuna watoto 9 ambao bado hawajalipiwa ada kabisa toka walivyoanza shule msimu wa 2016. Kwa hiyo tumekuwa tukiomba watu mbalimbali na sasa hivi misaada imepungua, waliokuwa wanasapoti kwa sababu ya hali ya uchumi imekuwa sio nzuri kidogo. Na pamoja na vyakula pia sasa hivi vinapungua. Kwa wiki tulikuwa tunaweza kupokea watu 6 hadi 7 wanaokuja kudonate vitu kama hivi, chakula, nguo, vitu vya shule. Lakini sasa hivi tunaweza kupata mtu mmoja au wiki kapita bila kupata nani kabisa, msaada kabisa. Kwa hiyo bado tunaomba jamii iendelee kutufadhili, iendelee kutusaidia kwa ajili ya hao watoto. Sisi tunaamini sisi tulioko hapa ni walezi wa hapa, lakini walioko huko nje ya kituo hiki ni ndugu pia. Ndio maana tukaita kituo ni Watoto Wetu Tanzania, kwa kuwa tunatakiwa tuwalee wote kwa pamoja.
Kwamba sisi mnapokuja kutuona sisi hapa tunajisikia vizuri, tunaona kwamba tuna wazazi wengine, sio kwamba tu wale ambao tulikuwa nao. Ni kwamba tunashukuru na sio kwamba ndio mwisho ndio mwanzo. Ni kweli Mungu awabariki, awazidishie pale ambapo mmetoa, Aweze kuwaongezea. Baada ya huu msaada ulipoingia umetuzibia pengo ambapo lilikuwa pengo, sasa hivi penye hapakuwepo sasa hivi mmetuzidishia.
Na mimi fursa hii, yani misaada hii inanisaidia na mimi kujifunza na kuwa na bidii katika masomo, na mimi baadaye nije niwasaidie watoto kama watoto wanaopitia shida kama hizi, na mimi nije nitolee kama wanavyojitolea wengine.
Mimi kama mimi najisikia vizuri kwa sababu sikutegemea kama nitapata hivi vitu ambavyo vimekuja, na sikutegemea kama nitapata mashuka. Ni jambo la kumshukuru Mungu kama mimi na wenzangu pia. Mimi nawaomba tu jamii wazidi kutusaidia na wasichoke kutoa msaada kwa vituo kama hivi, kwa sababu si kama sisi hatuna mfadhili, lakini tunajitegemea yani. Umeona, kwa mimi saishi sana jamii yani wasichoke kutoa msaada, ni hilo tu.
Hata hivyo, mtoto aliongea kwa niaba ya familia hiyo alikuwa na haya juu ya watoto hao.
Tulitembelea hapa awali tukakuta kwamba wana shida ya vitu mbalimbali, kwa hiyo tukaona vitu tulivyonavyo tuweze kuja kuwasaidia kidogo tulichonacho, ili nao wasiweze kujiona wapweke, wajione pia ni watoto kama sisi wengine tulivyo, kwa sababu tumetofautiana nao vitu vichache tu. Kwa hiyo tunapenda nao wajisikie vizuri kama watoto wengine pia tutakavyojisikia vizuri. Napenda kuambia familia nyingine kwamba wajitahidi kuja kutoa misaada kwenye vituo kama hivi. Viko vituo vingi, wengi wanakimbilia vituo vikubwa, lakini ukipita kuangalia unakutana na vituo vingine kama hivi vidogo na vinakuwa havina msaada kwa sababu havitambuliki. Ila tunashukuru hata nyie mmeweza kuja kuviona na mnavitangaza, naamini watu watakuja kutoa nao misaada.
Zikiwa zimebaki wiki mbili ili wanafunzi wa darasa la saba kufanya mitihani ya kumaliza elimu ya shule ya msingi, wanafunzi wa darasa la saba katika shule ya Night Dam English Medium wameonekana kulipenda zaidi somo la science na kupelekea mwalimu wao kuendelea kuwafanyia mazoezi ya somo hilo kwa vitendo, huku akihakikisha kila mmoja anaelewa vizuri. Hata hivyo, mwandishi wa habari hizi alipotaka kujua kuhusu matokeo ya mtihani wa mock katika shule hiyo, mwalimu wao alikuwa na haya.
Start with the evaporation. When we say evaporation, this is escaping of water from the water body into surrounding due to the rising of water of a temperature which are originated from the sun. Understand?
Nimeamua kuchukua darasa la saba kwa sababu ni darasa la mtihani na ambao wanakwenda sekondari. Kwa hiyo nimeamua kuandaa mapema waweze kujua kitu kama hicho.
Kwa nini umeamua kuwatoa kwenye darasa husika wanalosomea ukawaleta kwenye hiki chumba?
Sawa. Hiki chumba ni kwa ajili ya kufanya demonstration kwa wanafunzi hasa kwenye somo letu la science. Yeah. Na nimeamua kuchukua topic hii ya water cycle kwa sababu ni kitu ambacho kinachotuzunguka wote, mimi na wewe pia na binadamu wengine wote. Kwa hiyo wanatakiwa waelewe nini maana ya maji na mfumo wa maji unakuwaje, kwa sababu katika hali ya kawaida ni ambapo inaonekana kama imekuwa complicated, lakini ndivyo hali halisi ilivyo, kwa lazima tuwafundishe.
Okay. Wanafunzi wako unaonaje uwezo wao? Wamejiandaa vipi na hii mitihani inayokuja?
Wamejiandaa vizuri, lakini japokuwa sio kwa 100%, lakini wako vizuri na imani watafaulu na watakwenda special school.
Wanafunzi wanaojiandaa kwa mitihani hiyo waliweza kuelezea kwa kujiamini jinsi walivyojiandaa na mitihani hiyo.
Naitwa Montana Michael Kileo.
Montana, unasoma darasa ngapi?
Nasoma darasa la saba Night English Medium School. Shule yangu naipenda sana kwa sababu inafundisha vizuri na pia inafundisha kwa vitendo. Na wahitaji wanafunzi wenzangu tuweze tukajitahidi katika mtihani huu kwa sababu mtihani wa moko ulikuwa ni wa kawaida, siwezi kusema kwamba ni mgumu, ila ni jitihada zetu. Kwa naomba wanafunzi wa darasa letu na inaozunguka Tanzania nzima, kama unajijua ni la saba na la sita ambao unaelekea kwa la saba, tunaomba tusome kwa bidii kwa sababu tumebakisha muda mdogo sana, lakini pia unaweza kutosha tukijikaza.
Tunaendelea na habari za watoto na sasa ni habari za michezo na burudani kwetu watoto. Watoto toka shule mbalimbali wameonyesha furaha yao baada ya kukabidhiwa jezi kutoka kwa umoja wa wachezaji wa zamani wanaoitwa Mwambao Veterani chini ya uongozi wa Father Lusozi. Watoto hao toka shule mbalimbali wamekabidhiwa jezi zenye thamani Ya shilingi milioni 3 katika viwanja vya Mwenge jijini Dar es Salaam wakati wa bonanza lililowashirikisha wachezaji wastaafu kutoka Dar es Salaam na mkoa wa Njombe chini ya katibu mkuu wa TFF Bwana Celestine.
Tumepewa zawadi ya jezi na tumepokea vizuri na tunashukuru sana kupatiwa unani wa jezi. Mchezo ndio tunafanya vizuri tu na tunaingia kwenye kila ligi mbalimbali. Itasaidia vizuri na tunapoingia kwenye ligi tofauti, tunavyojaa, tunavyovaa jezi tunapendeza. Na soksi, kuna baadhi ya mipira, koni na bips. Nacheza namba 3, fullback namba 3, nacheza timu inaitwa Mwenge Sport Academy.
Utupaji holela wa takataka pembeni mwa mto Msimbazi eneo la Karakana unasababisha watoto wanaoishi katika eneo hilo kulazimika kucheza kwenye maeneo ambayo sio salama kwa afya zao. Kamera yetu iliwakuta watoto hao ambao wangetakiwa kucheza sehemu salama wakicheza mpira katika eneo hilo lenye takataka.
Tunacheza mpira kuwa kuna uwanja mzuri. Watujengee uwanja ili watoto wapate kucheza mpira.
Wanachafua mazingira, afu watoto wanacheza, wengine wanajikata na vyupa. Naomba wasitupe matakataka, tucheze mpira.
Wasitupe takataka, watoto wanacheza hapa, wengine wanaingia kwenye majalala, wanajikata na vyupa, wengine wanaumia. Wasitupe takataka hapa, wanachafua mazingira.
Mpaka hapo tumefika tamati ya habari za watoto kwa leo. Usikose kutazama marudio ya vipindi vya watoto ambavyo vilionyeshwa kwa wiki nzima mara baada ya habari hizi kwa watoto. Ulikuwa nami msomaji wenu Amani Suleimani. Mpaka siku nyingine, asanteni na kwaherini.